Okay, kwenye usiku wa Business Awards niko na Mheshimiwa Meya Kumbilamoto kama mgeni rasmi. Amefika kushuhudia tuzo hizi. Nazungumza naye kidogo hapa. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Kwema kabisa.
Ah, kwema, nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, nataka nisikie kwanza mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho uongozi wameandaa tuzo hizi kwa lengo kabisa la kuwapa wafanyabiashara na vitu kama hivyo.
Ah, asante. Kwanza niwapongeze uongozi mzima kwa kuweza kuandaa awards hizi kwa ajili ya wafanyabiashara, na sisi kwa upande wetu kama serikali ni kwamba tunawapongeza sana, tunawashukuru kwa hilo, kwa sababu inaleta hamasa kwa wafanyabiashara wengine au kwa vijana au kwa watu wazima ambao wanasema sasa mimi acha nifanye nisubutu kufanya biashara, maanake nitakuja kupata tunzo. Lakini sisi kama serikali tuna faida kubwa tunaipata kwa sababu hawa wafanyabiashara wanatusaidia kutengeneza ajira mpya kwa vijana, lakini vile vile serikali haiwezi ikaajiri watu wote. Kwa sisi tunashukuru sana kwa hili jambo na tunawapongeza sana kwa jambo hili kubwa. Lakini vile vile inafungua fursa kwa sababu kama hivi sasa slogan kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuifungua nchi. Kuifungua nchi maanake sio tu wafanyabiashara wa nje, bali ni wafanyabiashara wa ndani, wajasiriamali. Kwa mimi nimeipenda sana idea yao na Mungu awabariki sana. Na pale waliponiletea mwaliko ofisini nikasema hii haihitaji sasa kujadiliwa, lazima niende nikawasupport. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Kubwa lililonivutia ni kwamba jambo lililofanyika hapa kubwa ni la kuwatia hamasa na kuwapa moyo wafanyabiashara. Kwa mfano kuna makampuni makubwa nilikuwa nikialikwa yanatoa tuzo kila mwaka kwa wafanyakazi bora. Kwa hiyo makampuni haya yanatengeneza sana faida. Kwa hiyo ina maana kitendo cha kuja hapa na hawa kuja kuwapa nguvu, kuona serikali tupo nao pamoja, Mstahiki Meya Kumbilamoto naye tupo naye pamoja. Kwa hiyo hii inawapa nguvu wafanyabiashara hao. Yeah.
Basi mheshimiwa, mimi nikuache ukashuhudie tuzo.
Asante sana, hongereni sana. Asante.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.